Mambo matano yanayothibitisha mwanamke ni wife material. Ni muhimu sana kuweza kujua kwamba kuna mambo matano ambayo huwa kwa kawaida mwanamke akiwa nayo ni mambo ambayo yanathibitisha kwamba huyo mwanamke ni wife material. Na ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba wife material kwa kizazi chetu ni wachache mno. Kwa hiyo haya mambo kama utayaona kwa mwanamke, jitahidi unapambania kumuoa, kwa sababu wife material kwa kizazi chetu ni wachache mno. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ambayo yanathibitisha kwamba huyo mwanamke ni wife material endapo kama utayaona kwa huyo mwanamke. Jambo la kwanza, ana haiba ya aibu. Mwanamke ambaye ni wife material kwa kawaida huwa ana haiba ya aibu, yaani hawezi kuongea na wanaume, yani kuna vitabia fulani hivi ambavyo vinamfanya anakuwa na aibu. Hawezi kurekodi video anaongea vibaya wanaume, hawezi kufanya baadhi ya vitu ambavyo yani kwa asili ya mwanamke hawezi kuviongea. Kwa hiyo mwanamke yote ambaye ana haiba ya aibu, hii ni mojawapo ya jambo ambalo linathibitisha kwamba huyo mwanamke ni wife material. Yani kama unataka kumuoa, oa huyo mwanamke kama ana hili jambo la haiba ya aibu. Na pia jambo lingine ambalo linathibitisha mwanamke ni wife material, hana skendo za kutembea na wanaume ambao ni waruwaru. Mwanamke yote ambaye ni wife material kwa kawaida hawezi kutembea na wanaume ambao hawaeleweki. Yani wao ni wanaume ambao wana skendo mbaya mbaya. Mfano unaweza kukuta anavuta bangi, anakunywa pombe, starehe yake ni kufanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti. Mwanamke ambaye anajiheshimu au ambaye ni wife material hawezi kuwa na skendo na aina hii ya wanaume ambao ni waruwaru. Na pia jambo lingine la tatu ambalo linathibitisha mwanamke ni wife material ni anaheshimu utu wake. Mwanamke yote ambaye ni wife material lazima aweze kuheshimu utu wake. Hawezi kulala na Mwaju, hawezi kulala na Juma, hawezi kulala na Frenki, hawezi kulala, yani yeye kwa sababu anaheshimu utu wake atapata mtu ambaye anaona ni sahihi kuwa naye. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye ni wife material kama anaheshimu utu wake, hii ni sifa mojawapo ambayo huyo mwanamke anakuwa nayo. Kwa hiyo kama utamuona mwanamke ana hii sifa au ana hili jambo la kuheshimu utu wake, hakikisha unapambana kwa huyo mwanamke kwa sababu ni wife material. Na pia jambo lingine ni mwanamke ambaye malengo yake ni kuwa na familia bora. Mwanamke yeyote ambaye ni wife material kwa kawaida huwa na focus kuwa na familia ambayo yenye furaha, hahitaji yani yeye lengo lake kubwa ni kuwa na maisha fulani yenye familia ambayo ni bora. Kwa hiyo ni mojawapo ya sifa ambayo mwanamke ambaye ni wife material anakuwa nayo. Na pia sifa nyingine, ana haiba ya ustaa wa mwanamke, yani staa yake ya mwanamke anakuwa nayo, yani hawezi kufanya mambo ambayo yanaweza yakamdhalilisha, hawezi kufanya vitu fulani ambavyo vinauondoa staa yake ya mwanamke. Kwa hiyo kama mwanamke atakuwa na hili jambo au hii sifa, basi ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba huyu mwanamke ana.